Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ofisa habari wa Simba Sports Club, namzungumzia Haji Sunday Manara. Huyu ni miongoni mwa wasemaji ambao pia ni mashuhuri sana kutokea nchini Tanzania, lakini sio Tanzania tu, amekuwa pia akihamasisha na baadhi ya watu nje ya nchi wameweza kumfahamu. Kama unakumbuka juzi pia aliweza kuandikwa na mtandao mkubwa Afrika Kusini baada ya mchezo dhidi ya AS Vita kutokana na mhamasishaji mkuu, na inawezekana CAF akamkabidhi tuzo ya miongoni mwa wahamasishaji wazuri pia na wanaohamasisha timu kwa moyo wa dhati. Lakini pia aliingia katika kamati ya kuhamasisha Taifa Stars, na ikumbukwe katika ile kamati ama ule mkusanyiko ulioenda Ikulu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye pia alikuwepo, alipata nafasi ya kuzungumza. Haya ndio yalikuwa mazungumzo yake, lakini akigusia kuhusiana na Simba Sports Club kuelekea robo finali. Lakini kumbuke pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli alishia kuzungumza mbele ya hadhara ya Tanzania katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, huku akidai kwamba anatakia Simba kuweza kulichukua kombe la CAF. Lakini yote kwa yote haya yanahitaji shughuli pevu kweli kweli. Lakini baada ya hapo Haji Manara aliweza kumwahidi mengi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kwamba hata endapo hawatochukua basi iko siku atawaita Ikulu jijini Dar es Salaam, kwa maana kwamba anatarajia ndani ya muhula ambao Mheshimiwa Rais ataendelea kuwepo, basi Simba iko siku moja watafanya maajabu nchini Tanzania na kuweza kuchukua kombe hilo la klabu bingwa Afrika. Sasa hapa Haji Sunday Manara anazungumza moja kwa moja na Watanzania, lakini pia ikiwa ni mbele ya wachezaji na kamati kuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Haji Sunday Manara.
Lakini na kamati ndogo ya hamasa ambayo iko chini yangu ikiwa na wasanii wote wakubwa, waandishi wa habari na watu maarufu, wameitangaza sana hii mechi. Mimi Mheshimiwa Rais naamini sana katika mshabiki wa 12. Najua hapa ikutajwa, lakini ngoja niweke vizuri. Kule kwetu Simba kule ndio tulianza kujaza uwanja. Kwa hiyo TFF waliponambia yafanye haya kwenye timu ya taifa, ilikuwa kazi rahisi tu, na lakini wasanii wale wamenisaidia sana, na kwa niaba yao Mheshimiwa Rais, naomba utambue mchango wao, wamefanya kazi ya kutukuka. Lakini la mwisho Mheshimiwa Rais, ngoja nichomeke kidogo. Tuna mechi tarehe 6 na sisi ya robo finali kwa bingwa Afrika. Nakumbuka mara ya mwisho ulituagiza tuchukue ubingwa Afrika Simba. Na wakati unaondoka pale uwanja wa Taifa ukaniita ukanambia tena, msipochukua ubingwa Afrika tutaelewana. Ni ngumu sana kuchukua ubingwa Afrika, lakini nakuahidi kwa uwezo na mipango tulionayo, Simba utatuita siku moja Ikulu kama ulivyoita timu ya taifa. La mwisho niwaombe kazi hii tulioifanya tuendelee nayo katika michezo yote, kwa sababu bado tuna dhamana ya kuhakikisha kwanza tunampa faida Mheshimiwa Rais, kwa sababu kama alivyosema Rais wa TFF, miaka 39 ni mingi sana, inawezekana ikapita miaka mingi zaidi tusifanikiwe kuliko hivi sasa. Rais wetu amekuwa na bahati, uwanja wa Dodoma, uwanja wa watu 100,000 sio jambo la mchezo. Simba kufuzu robo finali tumefika zaidi ya miaka 20, kufuzu Afcon toka miaka 39. Kwa hiyo kwenye sekta ya michezo rais wetu ana bahati. Mwakinyo muda si mrefu atatangazwa kwa bingwa wa dunia. Kwa hiyo bahati hii iendane na dua na sala kila wakati kuliombea taifa letu, tukiwa na amani, tukiwa na umoja kama nchi, mambo mengi mazuri yatakuja kwa kadri Mungu atakavyotujalia. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Basi ndio hivyo, hayo ndio yalikuwa mazungumzo ya Haji Sunday Manara. Naamini umesikia mengi, lakini pia makubwa zaidi akiwa anazungumzia kuhusiana na kamati ile iliweza kufanya kazi, ikiwa ni pamoja pia na kuweza kuwashukuru wote walioungana nao, ikiwa baadhi ya wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava walioungana kuweza kufanya motisha mpaka idadi kubwa ya Tanzania iliyojitokeza katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuweza kuisupport Taifa Stars ambayo iliweza kupata ushindi Goli 3-0 katika uwanja wa Taifa baada ya Msuva kuweza kutangulia mapema kabisa kupokea pasi nzuri ya John Raphael Bocco. Baada ya hapo mwenyewe Bocco tena kwa mara nyingine akapiga cross nzuri ambayo Agrey Morris aliweka kambani. Baada ya hapo pia Erasto Edward Nyoni mzee wa Gadugu akaweka penati iliyosababishwa na Bwana Ali Samatta captain baada ya kuweza kumtwisha mtu na mtu akaushika mkononi ndani ya box la 18 na mwamuzi akaamua penati. Baada ya hapo Tanzania inaondoka dakika 90, 3 Taifa Stars, Uganda 0, na hivyo wakaweza kufuzu kuelekea katika michuano ya Afcon. Hii ni Dream Online TV, ni kutakia wakati mwema mtazamaji wa taarifa zingine mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Usisahau kusubscribe ili upate taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile ambao uweze kukupata. Karibu tena na tena uweze kuchukua taarifa zote na uweze kuwakaribisha wengine pia waweze kupata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile.